Ukiwa kijana na ukamkumbuka Mungu, nataka nikwambie mafanikio utayaona yakiwa ujanani. Kijana, ukishamjua Mungu, ukamkumbuka Mungu, ukakumbuka ibada, ukakumbuka kumwomba Mungu, ukakumbuka kumcha Mungu, ukiwa kijana, mafanikio yatatokea ujanani. Maisha yako yatabadilika ukiwa kijana. Hautasubiri uwe mzee. Kijana, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kijana, ukitaka kufanikiwa ukiwa kijana, mpendwa, sikiliza, unanitazama, ukitaka kufanikiwa ufurahie maisha yako, umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, ili maisha yako yawe mazuri, ili familia yako kwa baadaye iwe nzuri, ili mke wako awe vizuri, ili familia yako iwe vizuri. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Unapoanza kumkumbuka Mungu siku za ujana wako ukiwa bado kijana, maisha yako pia yatafanikiwa ukiwa bado kijana. Ndoto zako zitaanza kutimia ukiwa bado kijana. Maono yako yataanza kuonekana ukiwa bado kijana. Magari utaendesha ukiwa bado kijana. Nyumba utajenga ukiwa bado kijana. Mafanikio yatatokea ukiwa bado kijana, maana umemkumbuka Muumba wakati wa ujana wako. Kabla uzee haujaja, hautateseka, hautalalamika. Maana yake kama hautamkumbuka Mungu wakati wa ujana, mafanikio yako yatakuwa magumu kufanikiwa mpaka uzee utakuja. Maana yake ni kwamba utaanza kulalamika. Utakapokuwa mzee utasema mimi sikufanya. Utaanza kulalamika hiki, ningelikuwa ni kijana ningefanya hiki. Kwa sababu gani? Ulishindwa kumkumbuka Muumba wako wakati wa ujana wako, na ndio maana mafanikio hayakupatikana wakati wa ujana. Lakini ukimkumbuka Muumba wako wakati wa ujana wako, mafanikio yako yataonekana wakati wa ujana, magari yako yataonekana wakati wa ujana, maombi yako yatajibiwa ukiwa wakati wa ujana, maisha yako yataanza kuleta matokeo wakati wa ujana, maana una nguvu wewe kijana ya kubadilisha matokeo. Na ukiongeza na kumjua Mungu, Mungu atawezesha. Hautalia uzeeni, hautalia wakati wa uzee wako, hautalia wakati ambapo umeanza kuishiwa nguvu. Sikiliza kijana, unazo nguvu za kubadilisha maisha yako kwa kumkumbuka Muumba wako, wa kumkumbuka Mungu wako, wa kwenda kumpa Mungu ibada. Mpe Mungu mali zako, mpe Mungu akili zako. Nataka nikwambie, ukimweka kijana Mungu mbele, maisha yako ataanza kuyapangilia mapema mpaka utakapokuwa mzee, ataanza kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Afrika ama bara la Amerika, niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana katika siku ya leo. Tena tumepata neema ya kuweza kukutana na tupate kuumega mkate wa uzima. Takribani muda mrefu tumekuwa hatujapata nafasi ya kujifunza kutokana na mapito na changamoto nyingi katika huduma Mungu alionipatia. Lakini nikwambie katika channel hii na YouTube hii na huduma hii imekuwa ikiwaongoa watu maelfu na maelfu. Najua ya kwamba Bwana amenipa neema na kipawa hiki kwa sababu ya kupaza sauti katika ulimwengu, na Mungu kanifanya kuwa chombo, amenifanya kuwa sauti ya kupaza sauti ama kuifikisha sauti yake kwa watu wengi, ama ni njia, nimekuwa kama frequency ya Mungu kupitia kwangu kwa ajili ya watu wengi kuokolewa kutoka katika changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni chombo cha Bwana ambacho Mungu amekifanya katika mwili wangu ili kusudi watu wengi wapate kuokolewa. Kwa hiyo ndio maana nataka tu nikuhakikishie kwamba bado ninakutangazia mambo ya Mungu lazima uyatazame katika jicho la tofauti sana la rohoni, ndipo uweze kuelewa Mungu anakusudia nini. Nachotaka tu niseme kitu kimoja, kile ambacho Mungu alisema na wewe bado ataenda kukitimiliza. Yale maombi ambayo umeendelea kuomba bado Mungu ataenda kuyakamilisha. Usijali, majira yapo na yatakuwa ni surprise sasa hivi, wala usiwe na wasiwasi. Na Nipende kusema ni kushukuru wewe ambaye umesimama na mama yangu, ameendelea kuimarika. Jambo hili limenifanya nikamtukuza Mungu, na kuna wakati ambapo tutamleta hapa sasa kwa ajili ya kushukuru pia na kukutana na kuongea mawili matatu, japokuwa yeye anaongea sana lugha kabila ama lugha ya Kisukuma. Kwa hiyo yeye kidogo ni wale wazee ambao wamekulia vijijini. Kwa hiyo ina maana lugha ya Kiswahili inakuwa kwake ni changamoto, japokuwa na nasanasa uwezo ukamteta, anaongea sana sana kilugha ama kikabila ambacho ndo yeye ni Msukuma na mimi ni Msukuma. Kwa hiyo nataka nikueleze kitu kimoja kwamba siku moja tutamuona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana, ambaye rafiki yangu umeendelea kujumuika pamoja nami kwa njia ya namba hizi. Usiache na wala usichoke kuungana katika huduma hii. Unapoungana katika huduma hii, hii huduma inaenda kuwakomboa watu wengi. Na ili kusudi tusiwe wahitaji kama changamoto mbalimbali kama mtumishi, kama hivi ulivyoona mmesimama pamoja nami. Sadaka zenu ndizo zimesimama na mimi mpaka dakika hii kunifikisha hapa tena nimerejea. Hata kuirejesha hii channel imekuwa ni gharama kubwa ya kuweza kuirejesha, kutafuta wale ma IT ambao wamehangaika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba channel inakombolewa kutoka kwenye mikono ya wale watu ambao hawapendi tuweze kuendelea na hizi huduma. Lakini kwa neema ya Mungu tumetumia gharama na kuhakikisha kwamba hivyo tunarejea tena. Kwa hiyo unapokuwa unasimama katika huduma hii kupitia hizo namba zinazopita hapo, inafanya kazi nyingi. Niseme tu Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Sasa basi funika macho yako sasa tupate kuomba. Twende katika somo letu la siku ya leo ili tupate kwenda kujifunza. Tuombe. Ninakushukuru mfalme wa wafalme, Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, umetupa neema tena ya kujifunza na mimi na mtazamaji wangu. Mkumbuke na umbariki katika jina la Yesu Kristo, na unitumie kama chombo kinachopaza sauti katika jina la Baba, Mwana na Mtakatifu. Amen. Katika Yohana wa kwanza na ule mstari wa pili, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 14. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 14, somo langu linasema nguvu ya vijana. Nguvu ya vijana. Nguvu ya vijana inasema katika hiyo Yohana, nawaandikieni ninyi watoto kwa sababu mnamjua Baba, nawaandikieni ninyi kina baba kwa kuwa mnamjua yeye ambaye amekuwako tangu mwanzo. Nawaandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu limo ndani yenu, na mmeshinda yule mwovu. Ninarudia tena, nawaandikieni ninyi watoto kwa sababu mnamjua Baba. Nawaandikieni nyinyi kina baba kwa kuwa mnamjua yeye ambaye amekuwako tangu mwanzo. Nawaandikieni ninyi vijana kwa sababu muna nguvu, neno la Mungu limo ndani yenu, mmeushinda yule mwovu. Maandiko matakatifu yanamzungumzia kijana ya kwamba yeye anazo nguvu ndani yake. Automatically kuna transformer inayoweza kuoperate, kusukuma, kuzalisha nguvu. Bado ana nguvu za kutosha. Maandiko matakatifu yanamzungumzia kijana ya kwamba anazo nguvu za kutosha. Kijana anazo nguvu, ana uwezo wa kujikunja, ana uwezo wa kupiga hatua nyingi kwa siku. Kijana ana nguvu ya kuweza kuamua kufanya jambo zito kwa siku moja. Kijana ana nguvu ya kiakili, ana uwezo wa kufikiri kwa haraka. Kijana ana nguvu ya kupiga hatua, ya kufanya kazi kwa siku ambazo mzee hawezi kuzifanya. Kijana ana nguvu ya kwenda mahala ambako mzee hawezi kufika kwa haraka. Kwa hiyo Biblia inatambua nguvu iliyomo ndani ya kijana.
Biblia inatambua uwezo wa kijana ulioko ndani yake, inatambua sana Biblia. Kwa hiyo natamani nikuambie kwamba Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi, anahitaji vijana uweze kusikia kwamba ndani yako amewekeza uwezo wa mafanikio, amewekeza nguvu ya kumtumikia Bwana, amewekeza nguvu ya kuweza kubadilisha jamii yako, amewekeza nguvu na ufahamu wa kuweza kufanya mazingira yako yakabadilika. Nisikilize nikwambie kijana, Mungu wa mbingu na nchi amewekeza kwako wewe kijana nguvu ya kuweza kubadilisha ukoo wako uliokuwa ukisema wewe ni maskini, wewe ukoo wako, mababu zako walikuwa hawajafanikiwa. Wewe kijana ambaye tayari umefikia wakati wa kujitafutia, Mungu amewekeza automatically. Mungu ameweka nguvu, ameweka maarifa, ameweka uwezo, ameweka upeo, ameweka namna ya kipekee ndani yako, uwezo wa pekee wa kubadilisha mazingira. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo inavyomthamini kijana, inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anaheshimu vijana kwa namna ya kipekee, anawatambua vijana, anakujua wewe kijana. Mungu anajua nguvu iliyomo ndani yako. Mungu anajua jinsi ambavyo ukiweza kuitumia ile nguvu, ule ufahamu, yale maarifa aliyoyaweka ndani yako, kwa sababu bado ni kijana. Hakuna kijana ambaye hajapewa namna ya uwezo, hakuna kijana ambaye hajapewa nafasi ya ndani yake ya kuweza kubadilisha mazingira yake ya maisha. Hata kama wazazi wake waliishi maisha ya kawaida, lakini kijana, Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuitumia vizuri hiyo nafasi ya ujana wako. Unaweza ukabadilisha maisha ya wazazi wako, unaweza ukabadilisha maisha ya jamii yako, unaweza ukabadilisha maisha ya kwako binafsi, unaweza ukabadilisha maisha ya watoto wako, unaweza ukabadilisha maisha ya ndugu zako. Wewe kijana, ukishajua kilichowekwa ndani yako, una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe kijana uliyekata tamaa, wewe kijana ambaye unajiuliza kwamba itakuwa kwaje, nisikilize nikwambie, bado hujaijua nguvu aliyoiweka ndani yako Mungu. Bado hujaijua nguvu aliyoiweka ndani yako Mungu. Mungu amehifadhi mafanikio ndani yako. Mungu hajahifadhi mafanikio kwa mzee. Mungu amehifadhi mafanikio kwa kijana. Mungu amehifadhi ufunguo kwa vijana. Ufunguo wa mafanikio uko kwa kijana. Nguvu ya mafanikio iko kwako. Mapito ambayo unayoyapitia, nataka nikwambie tu ya kwamba hayo ni ya muda, lakini kuelewa kwamba Mungu bado ameweka nguvu ya kufanikiwa. Mungu anachohitaji tu uweze kuitambua ile nguvu iliyoko ndani yako. Mungu anahitaji tu usikate tamaa, uelewe kijana, bado una nafasi ya kupambana. Mungu anahitaji tu uwe na subira na uwe mbunifu. Mungu anahitaji uwe mbunifu, uwe mvumilivu katika hali ya kumtumikia yeye, ya kumwamini yeye. Maana yake ni kwamba Mungu amejua ya kwamba kama utakuwa ni kijana halafu ukawa na Mungu ndani yako, ukawa na kumjua Mungu ndani yako, ile nguvu ya ujana wako italeta matokeo makubwa. Na ndiyo maana Biblia inaeleza ya kwamba anawaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu za kumshinda shetani. Mnamshinda shetani katika uchumi. Maana yake wewe kijana unapokuwa unamjua Mungu, ukishamjua Mungu lazima umshinde shetani katika uchumi. Kijana yeyote anapokuwa anamjua Mungu anamshinda shetani katika namna ya maisha magumu. Njia za shetani lazima zitashindikana kufanikiwa kwa kijana anayemjua Mungu, lazima mafanikio atayapata. Na ndiyo maana nasema sana kwamba ndani yako una nguvu ya kumshinda shetani. Utamshinda shetani katika mawazo mabaya, utamshinda shetani katika hali ya uchumi, utamshinda shetani katika namna ya kufikiri namna gani ufanye ili upate kufanikiwa. Mungu ameweka upeo, ufahamu wa kuweza kujua kwamba ufanye nini kwenye maisha yako. Kijana, bado akili yako inazunguka.
Kijana, bado akili yako haijarejea utotoni. Kijana, una nguvu. Mungu ameweka kitu cha pekee kwenye maisha yako. Biblia inaeleza sana hapa juu ya kijana, inabidi utumie vizuri ujana wako. Anasema nyinyi vijana, kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu limo ndani yenu. Maana yake kama neno la Mungu likakaa ndani yako kijana, huyu kijana anayezungumzwa hapa ambaye atakuwa na mafanikio, atakuwa mtu wa mafanikio ya kipekee kiroho na kimwili. Huyu kijana ambaye hata kama amezaliwa katika familia duni, lakini kama na Mungu ndani yake, ana uwezo wa kubadilisha maisha. Wewe binti ambaye unanitazama hapa, usimdharau kijana ambaye anayemjua Mungu. Usimdharau kijana ambaye anamfahamu Mungu kwa sababu ya maisha ambayo anayoyapitia, ukazani ya kwamba yatakuwa hivyo hivyo. Ndiyo maana amekuja kukuchumbia kwa sababu ya maisha yake unayaona, ya familia yake umeona, ya jinsi ambavyo kazi yake ilivyo umeona, na ukamdharau, ukasema siwezi kuolewa na kijana kwa kumtazama kwa macho kwenye maisha yake. Lakini kumbuka, kijana yeyote aliye na Mungu ndani yake, huyo sio kijana maskini, huyo sio kijana wa kawaida. Ninakumbuka siku moja wakati ambapo nimeanza kumpa Yesu maisha yangu. Katika miaka ya nyuma nimeanza kumtafuta Mungu. Nikiwa kijana nimemtafuta Mungu. Sasa sikiliza, nikaenda kuchumbia mahala fulani. Niliwahi kukupa historia hii. Nilikuwa kijana ambaye ninajitafuta katika maisha ya kumjua Mungu. Roho wa Mungu alikuwa ameanza kutembelea kwenye maisha yangu, kutoka kwenye familia iliyofungwa, kutoka kwenye familia ya umaskini. Nikatembelewa na Mungu kwa namna ya kipekee kwa njia mbalimbali. Mungu alianza kuzungumza na mimi muda mrefu sana kabla hapa sijafika. Nisikilize nikwambie, nikampenda binti wa kwanza katika familia moja ya mtu ambaye kenzi hizo alikuwa na uwezo mkubwa. Na yule binti akawa amenielewa. Lakini kitu kilichotokea, yule binti kutokana na familia yake, wakawa ni matajiri. Mimi nilikuwa maskini kutokana hata na familia yangu walikuwa ni maskini, tunadharaulika. Kwa hiyo nikaenda pale nikampenda yule binti, na yule binti akanielewa. Lakini wale vijana, wale wazazi wake wakasema hatuwezi kukuozesha kwa kijana huyu maskini, hana nyuma wala mbele. Unajua wale wazazi hawakutazama kwamba nimeshatembelewa, Roho wa Bwana yuko ndani yangu, maana nilikuwa na chembe chembe za kumtumikia Bwana. Nilikuwa nimeshaanza kutoka kwenye maisha ya kishetani, ya kiukoo, maisha ya kishirikina. Wale wazazi hawakuona hili ya kwamba huyu kijana anamjua Mungu, maisha yake yanaweza akabadilika muda wote. Kijana huyu ana nguvu ya kupiga mbio, kwa maana ndani yake anamjua Mungu. Hawakujua hawa wazazi, hawakutambua. Ndipo waliponifukuza. Ilikuwa ni jioni, nimeenda kumtazama mwanamke, maana alikuwa ni mjamzito. Wakasema hatuwezi kukuozesha mtoto wetu, maana wewe ni maskini, huna nyuma wala mbele. Nikafukuzwa na yale maemezi ya yule mtoto ambaye alikuwa tumboni mwa yule binti, na wakasema kwamba wako tayari kumwozesha na ujauzito, na yule aliyekuja kumchumbia huyu mtoto, huyu binti yetu amekubali kumchumbia na ujauzito huu. Kwa hiyo hata huyu mtoto wako ataenda kukaa huko kwa huyu baba, maana wewe ni maskini. Ilikuwa ni siku ya maumivu sana. Nadhani huwaga ninaelezea sana hii habari, wasisahau. Napenda nikufundishe kwamba kijana yeyote aliye na Mungu sio maskini. Aliye na Mungu ni tajiri. Muda wowote mabadiliko yanaweza katokea. Kijana, Mungu amekupa mbio. Kijana unayemjua Mungu, kijana ukishamjua Mungu, wewe sio maskini. Una nguvu za kufanya makubwa, una nguvu za kubadilisha mazingira, una nguvu ya kubadilisha ukoo, una nguvu ya kubadilisha maisha yako. Usijikatie tamaa. Mungu ameweka nguvu ndani yako. Mungu ameweka matokeo makubwa. Mungu ameweka utajiri ndani yako. Mungu ameweka maarifa ndani yako. Mungu amewekeza dhahabu ndani yako, amewekeza matirio, madini ndani yako. Mafanikio kwa kijana. Kijana, una nguvu.
Usijikatie tamaa. Sikujikatia tamaa kwa sababu niliamini ndani yangu ipo nguvu ya Mungu na kulikuwa na kipaji ndani yangu. Ndipo yule binti akaenda huko akaolewa. Ikafika wakati yule mwanaume aliyemuoa katika miaka hiyo, kwa utajiri wake na mafanikio alionayo, ilikuwa inaonekana ni mwana mafanikio kweli kweli. Ya kumbe katika miaka hiyo mtu mwenye kiwango kile ambacho alikuwa anakitazama kwamba huyu ndio mwenye mafanikio, basi na wazazi walitazama hivyo hivyo. Na mwisho wa siku Mungu aliweza kuniinua, na aliponiinua yale mafanikio ya yule mtu ambaye alikuja kumchumbia alikuwa anaonekana mwenye fedha, yakaonekana ni ya kawaida sana miaka kadhaa iliyopita, na akawa ni mrevi sana, kijana ambaye hamjui Mungu, huyo ni maskini. Nataka nikwambie, aliolewa na mtu asiyemjua Mungu, aliolewa na kijana asiyemjua Mungu, na wakakimbilia mafanikio ya kijana asiyemjua Mungu. Ni ya muda. Nisikilize nikwambie kijana unayemjua Mungu, na ninataka nikwambie wewe kijana ambaye unamjua Mungu, usijikatie tamaa. Unapomjua Mungu kijana, wewe ni hazina, wewe ni tajiri, wewe una mafanikio. Usijikatie tamaa, songa mbele, mafanikio yako yapo. Anajua Mungu amewekeza nini ndani yako. Anachohitaji tu usikate tamaa, usikate tamaa. Unajua kilichotokea? Yule kijana alimuoa yule binti, na mtoto wangu alijifungua pale pale, akakua na maisha yakaendelea, akawa mlevi, akawa anampiga yule binti, akampiga, akapata kuzaa watoto kama watatu kwa mfululizo, muda mfupi akawa na watoto kama watatu. Kwa hiyo maisha ya yule binti yakachakaa. Yalipochakaa yale maisha ya yule binti, hali ikawa mbaya, maana yule mzee, yule kijana akawa ni mlevi, mlevi wa kupindukia, huku na kule, huku na kule, maisha yakabadilika. Kumbuka, pombe inaweza kubadilisha maisha yako dakika mbili, ukawa ni mtu duni, ukawa ni mtu haufai, ukawa ni mtu hujielewi, ukawa mtu heshima yako haipo, watoto wako hawatakuheshimu, wazazi wako hawatakuheshimu, jamii yako haitakuheshimu, kwa sababu pombe ni mbaya. Ndio maana mtu anayezungumza pombe ni kitu cha kushadadia, huyo hafai. Pombe ni haramu mbele za Mungu. Ndio maana Mkristo haruhusiwi kunywa pombe, maana pombe ni madawa ya kulevya. Mwisho wa siku yule binti akashindwa, akarudi nyumbani. Akarudi nyumbani, hali ikawa imebadilika. Kwa hiyo na mimi nimekuja kufanikiwa, nimerudi pale nikamkuta yule binti yuko pale. Maisha yakawa yameharibika, hali ya maisha ikawa ngumu. Na mimi hapo ndipo Mungu sasa amepandikiza, mafanikio yameanza kuonekana. Na ndio maana nikasema kitu kimoja kwako kijana, Mungu ameweka hazina, ili mradi tu wewe ni kijana unayemjua Mungu, ili mradi tu ndani yako unamjua Mungu. Mungu ameweka hazina. Hebu inuka tena, usijikatie tamaa. Mungu ameweka matokeo makubwa baadaye. Hivyo ulivyo bado una nguvu, kwa sababu Mungu amekuacha kuwa hai, una nguvu ya kupambana. Biblia inasema, nyinyi vijana, sababu mna nguvu, neno la Mungu limo ndani yenu, mmeshinda yule mwovu. Inawezekana mwovu amekuchezea mahala fulani, lakini elewa wewe bado ni kijana unayemjua Mungu. Huyo shetani hataweza kukushinda katika maisha yako, hataweza kukushinda. Una nguvu bado. Kwa hiyo inuka tena, kwa hiyo simama tena. Yule mtu aliyekukataa, simama tena, bado ni kijana, haujafikia hatua ya kuwa mzee, bado ni kijana. Elewa ndani yako. Na sisi tunapomjua Mungu, sisi bado tuna nguvu. Na vijana ndani ya Kristo hawazeeki. Wewe hapo unanitazama, wewe ni kijana. Kwa Kristo hatuzeeki, sisi ni vijana. Mafanikio yatakuja. Sisi ni vijana, wewe ni kijana, ni kijana. Watu wa Mungu hatuzeeki. Nataka nikwambie wewe bado ni kijana. Matokeo ameyaweka Mungu ndani yako. Sikiliza katika kitabu cha Danieli, katika kitabu cha Danieli, katika kitabu cha Danieli, maandiko matakatifu yanasemaje? Wewe kijana uliyekata tamaa, Elewa neno la Mungu katika Danieli 1 mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, basi kwa habari za hao vijana, Biblia inasema wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Ngoja nikusomee Kiswahili cha kisasa kinasemaje? Kiswahili cha kisasa kinasema nini? Kinasema hivi: basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Na wale vijana watatu Mungu aliwapa maarifa. Biblia inasema aliwapa ujuzi. Unaweza ukawa mahala fulani kwenye mji fulani mgeni, wewe umeenda mahala fulani mji mgeni, Mungu amewekeza maarifa, ujuzi. Ujuzi uko ndani ya kijana. Kwa hiyo ukiona kwenye ujana wako hauzai matunda ya ujana yanayozungumza hapa, maana yake hujakaa vizuri na Mungu, haujajitafuta vizuri, haujataka kujua wewe una nini ndani yako. Mungu ameweka ujuzi, Mungu ameweka ujuzi umo ndani yako automatically. Wewe kijana unapomjua Mungu, Mungu atazalisha, atainua, atadhihirisha ule ujuzi aliyoukusudia kwa kijana yeyote anayemjua Mungu. Kijana yeyote anayemjua Mungu, kijana yeyote anaye na hofu ya Mungu, kijana yeyote anayemjua Mungu, kuna kuwepo na ujuzi automatically, ujuzi unaoweza kuleta matokeo kwenye mji wowote utakapofika. Hata kama wanasema hapo hawafanikiwi, lakini kijana anayemjua Mungu anapofika hapo, ujuzi upo automatically, unaonekana ujuzi wenye kufaa mazingira hayo. Anaanza kuleta matokeo ya mafanikio mahala ambapo vijana wengine wasiomjua Mungu wanaona kwamba hapa hapasomeki. Vijana wengine wanapakimbia, fursa wazioni, yeye anaziona. Kuna ujuzi au unadhihirishwa ndani yake. Mungu ameweka ujuzi katika vijana ambao walimjua Mungu. Katika ule mji wa Babeli pale watu wengi walisujudia sanamu, lakini kulikuwa na vijana pale ambao ni watatu. Biblia inasema katika ule mji wote, katika lile taifa lote, walimjua Mungu vijana watatu peke yao. Walikataa kuisujudia sanamu, maana walimjua Mungu wa mbinguni anayeweza kubadilisha maisha yao, anayeweza kuleta ukombozi, anayeweza kuwaokoa. Wao walisema sisi tunamjua Mungu. Biblia inaeleza vijana watatu ambao walikuwepo, Shadrach, Meshach na Abednego, ambapo vijana watatu hao walikuwa na nguvu ndani yao. Walikuwa ni vijana, walijua nguvu ya ujana iliyoko ndani yao. Kwa hiyo ndani yao Mungu alikuwa ameweka ujuzi, alikuwa ameweka maarifa. Alikuwa ameweka maarifa. Maarifa ni nini? Ni hekima ndani yake, maarifa ambayo yangeweza kufanya matokeo maisha yakabadilika mazingira yoyote. Na ndiyo maana ule ujuzi ukawasababisha hawa vijana wakakanyaga ikulu. Yaani ule ujuzi na maarifa, hekima ile ambayo ilikuwa ndani yao iliweza kuwafanya wakafika ikulu, kwa maana ndani yao kulikuwa na hekima ya kimungu, kulikuwa na ujuzi na maarifa yaliyowasababisha wakaonekana na mfalme, yaliyowasababisha wakaonekana ni watu wa pekee. Na hawa watu kwenye jamii wanakuwa wanaonekana kana kwamba ni watu wa kawaida. Wewe kijana hapo ulipo umeonekana kwenye familia yako ni wa kawaida, lakini nataka nikwambie wewe sio wa kawaida. Inapaswa uelewe kwamba wewe sio wa kawaida. Ndani yako kuna ujuzi, maana ndani yako kuna Mungu. Ukiwa na Mungu, Mungu anazalisha ujuzi mahala popote, ya lazima matokeo yatatokea. Na ndio unazungumza kijana, kama unaona mabadiliko kila mwaka hayatokei, kila wiki hayatokei, unafanya biashara fulani matokeo hayatokei, nataka nikwambie kijana, hujakaa na kutafakari ya kwamba wewe kuna Mungu. Ukikaa vizuri na Mungu, matokeo yako ya ujana yataonekana, hautabaki kama ulivyo. Maana Mungu anasema unapokuwa kijana unamjua Mungu, anaweka ujuzi, na ule ujuzi lazima ulete matokeo. Na ndio hivi ilivyo kwa vijana wote ulimwenguni, wamewekewa ujuzi, lakini ule ujuzi hawauoni, maarifa hayaoni, Maarifa yale hawayaoni, Maarifa yale hayaleti matokeo. Maisha yao yako pale pale. Kwa sababu gani? Hawajamjua Mungu wa mbinguni, hawajamtambua Mungu aliyeko ndani yao, Hauna maarifa, hekima, maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Manake unapokuwa unamjua Mungu ndani yake kijana, lazima kuwepo na matokeo. Kijana yeyote anayemjua Mungu lazima aanze kujipima kwenye matokeo, lazima aanze kujipima katika mabadiliko. Kijana yeyote anayemjua Mungu lazima kuwepo na mafanikio, lazima awe wa tofauti, lazima azalishe, lazima aajiri watu. Haijalishi amesoma hajasoma, lazima kuna matokeo. Lazima aajiri watu wengine, lazima wabariki watu wengine, lazima awe mtoaji, lazima awe mtu wa kuwainua watu wengine, lazima awe mtu wa kujenga jamii nyingine, lazima awe mtu wa kuigwa. Kijana yeyote mwenye kumjua Mungu, Biblia inaeleza hawezi kufa maskini. Nataka nikwambie kijana unayemjua Mungu, matokeo yako yatakuja. Usijikatie tamaa, ili mradi tu unamjua Mungu. Mungu anasema ya kwamba najua Mungu yu ndani yenu, mnamjua aliyeko ndani yenu. Vijana mna nguvu, shetani mtamshinda kwenye maisha, mtamshinda kwenye uongozi, mtamshinda kwenye mafanikio, mtamshinda kwenye hekima, mtamshinda kwenye ufahamu, mtamshinda kwenye ndoto, mtamshinda kwenye maarifa, mtamshinda kila kitu. Ujuzi mtamshinda, mtakuwa na vipawa, mtamshinda. Vipawa vyenu vitazalisha, vitazalisha, vitazalisha. Vijana hamtaona kwamba ulimwengu umeenda spidi, maisha magumu, hamtalia maisha magumu. Olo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 . Kijana anayemjua Mungu halii maisha magumu. Kijana anayemjua Mungu hakosi vipawa, hakosi maarifa. Nyakati dunia inapozidi kubana, maisha yanaharibika. Kijana anayemjua Mungu hawezi kusema dunia sasa uchumi umekuwa mbaya. Hawezi kulalamika kijana rais anabana uchumi, hana yale maneno. Kijana anayemjua Mungu, Mungu anampa ujuzi kutokana na maisha yanavyoelekea. Wakati vijana watatu hawa, rais ama mfalme alitengeneza mfumo fulani ili maisha yako yakae sawasawa, lazima system ya mfalme uifuate. Na ndiyo maana nataka nikuambie wewe kijana uliyepo katika nchi ya Tanzania ama katika nchi yoyote, bara lolote, ukiona kwamba nchi yako imeleta mfumo fulani ambao uko kinyume na Mungu na unalazimisha huo mfumo ufate ndipo ufanikiwe, nisikilize nikwambie, uwe kama vijana wale watatu. Pamoja na kwamba mfalme akatengeneza mfumo wake ambao ulikuwa uendani na vijana wanaomjua Mungu, wao wakasema huo mfumo sio sahihi, sisi tunafuata mfumo wa Mungu aliyeko ndani ya maisha yetu, Mungu wa mbinguni, na atatupa maarifa ya kuishi, atatufanya tuonekane katikati ya hapa kwenye mfumo mbaya. Na ndiyo maana vijana walisimama na Mungu wao, kwa sababu walimwamini Mungu wao, walimjua Mungu wao, akawaletea ujuzi, akawaletea maarifa katikati ya giza. Wengine wanasema tutaisujudia sanamu, wengine wanasema tutakufa na njaa tusipofanya hivi, tusiposujudia sanamu tutakufa na njaa na watoto wetu, maisha yataharibika. Sikiliza, ujuzi utakuja. Hata kama Tanzania inaweza ikaleta vitu fulani ambavyo labda maisha yakabanwa, maisha yakaenda fulani, huna haja ya kuanza kupambana na Samia, huna haja ya kuanza kupambana na Rais Biden, sijui, huna haja ya kupambana na rais wako, serikali yako, huna haja. Maarifa ya kuishi hayatakauka ndani ya mtu wa Mungu. Kijana utasonga, kijana utaliinua taifa lako, kijana utakomboa watoto wako, kijana utasonga mbele, hata kama watoto wako wanaonyesha mazingira fulani, lakini ujuzi ambao Bwana atakupatia katikati ya maisha magumu, katikati ya kusujudia sanamu, katikati ya kufata mifumo ambayo sio mizuri. Dunia ya leo, shetani ili kusudi akupe mali zake, anatengeneza mifumo ya ulimwengu kama ilivyokuwa kwa vijana watatu. Anazalisha mifumo isiyokuwa sahihi mbele za Mungu. Ilifanywa kwa vijana watatu Babeli pale, ikafanywa mifumo, na ndiyo ulimwengu wa leo tulionao. Nataka nikwambie kijana unayemjua Mungu, pamoja na kwamba ulimwengu wa leo utafanya maisha yatabanwa, yatatengenezwa kwenye mfumo, na huo mfumo unawafanya vijana wanaomjua Mungu wasiishi vizuri.
Wawe na hali ngumu ya maisha ili kusudi wafate mfumo huo ndio wafanikiwe. Na wanasema kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye ulimwengu huu, wewe kijana lazima ufate vyama vya siasa, uwe mwanasiasa, uingie CCM au uingie Chadema, au ufanye vitu ambavyo vilivyo kinyume na nchi yako, au ufanye vitu fulani, uachane na neno la Mungu, uache kumtumikia Mungu, uachane na kumcha Bwana, uache kwenda ibadani, uache kumtafuta Mungu ili kufanikiwe. Ndio mfumo wa ulimwengu unavyokwenda. System tunaiona viongozi wetu katika serikali mbalimbali, mahala unapoishi, angalia system zilivyowekwa. Shetani anatengeneza mfumo ili kukupata umwabudu, umsujudie, lakini yeye anazungumza, atakupa maarifa, atakupa ujuzi. Huo ujuzi utaanza kuona namna gani ufanye. Mungu atazalisha ujuzi kila siku ndani yako, atazalisha maarifa, ataona mpenyo, atakuonyesha mpenyo, atakuonyesha kitu kipya. Na ndio maana anasema ukishamjua Mungu, anasema atakuonyesha vitu vya sirini, vitu vilivyojificha, vitu vya gizani, atakuonyesha vitu vingine ambavyo watu havioni. Kijana unayemjua Mungu, wewe ni hazina. Elewa nafasi yako, una nguvu, una nguvu. Mindset yako lazima uiwaze nje ya box. Jifunze kuwaza nje ya box, maana wewe ni mbarikiwa na wewe ni kijana, una nafasi na una nguvu na una sababu za kufanikiwa. Kijana, una sababu ya kufanikiwa, una kila sababu ya kufanikiwa. Sio maskini na hautakufa maskini kamwe, kama unaelewa hili ninalokuambia. Usikubali na usiseme imeshindikana na usiseme haiwezekani. Sema inawezekana, kwa sababu wewe una hazina, ili mradi unamjua Mungu. Kwa hiyo uwe kama hao vijana watatu walibadilisha ule mji wa Babeli. Uwe kama vijana watatu walibadilisha ule mji wa Babeli na wakaishi maisha mazuri. Katika Biblia ninapoenda kusoma andiko la mwisho, Mhubiri 12 na ule mstari wa kwanza, anasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku na miaka ambapo utasema sifurahi tena vitu hivi. Ninarudia tena, umkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kijana, ili ufanikiwe lazima umkumbuke Mungu. Ukiwa kijana na ukamkumbuka Mungu, nataka nikwambie mafanikio utayaona yakiwa ujanani. Kijana, ukishamjua Mungu, ukamkumbuka Mungu, ukakumbuka ibada, ukakumbuka kumuomba Mungu, ukakumbuka kumcha Mungu, ukiwa kijana, mafanikio yatatokea ujanani. Maisha yako yatabadilika ukiwa kijana. Hautasubiri uwe kijana uwe mzee. Kijana, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kijana, ukitaka kufanikiwa ukiwa kijana, mpendwa, sikiliza, unanitazama, ukitaka kufanikiwa ufurahie maisha yako, umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, ili maisha yako yawe mazuri, ili familia yako kwa baadaye iwe nzuri, ili mke wako awe vizuri, ili familia yako iwe vizuri. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Unapoanza kumkumbuka Mungu siku za ujana wako ukiwa bado kijana, maisha yako pia yatafanikiwa ukiwa bado kijana. Ndoto zako zitaanza kutimia ukiwa bado kijana. Maono yako yataanza kuonekana ukiwa bado kijana. Magari utaendesha ukiwa bado kijana. Nyumba utajenga ukiwa bado kijana. Mafanikio yatatokea ukiwa bado kijana, maana umemkumbuka Muumba wakati wa ujana wako. Kabla uzee haujaja, hautateseka, hautalalamika.
Maana yake kama hautamkumbuka Mungu wakati wa ujana, mafanikio yako yatakuwa magumu kufanikiwa mpaka uzee utakuja. Maana yake ni kwamba utaanza kulalamika. Utakapokuwa mzee utasema mimi sikufanya. Utaanza kulalamika hiki, ningelikuwa ni kijana ningefanya hiki. Kwa sababu gani? Ulishindwa kumkumbuka Muumba wako wakati wa ujana wako, na ndio maana mafanikio hayakupatikana wakati wa ujana. Lakini ukimkumbuka Muumba wako wakati wa ujana wako, mafanikio yako yataonekana wakati wa ujana, magari yako yataonekana wakati wa ujana, maombi yako yatajibiwa ukiwa wakati wa ujana, maisha yako yataanza kuleta matokeo wakati wa ujana, maana una nguvu wewe kijana ya kubadilisha matokeo. Na ukiongeza na kumjua Mungu, Mungu atawezesha. Hautalia uzeeni, hautalia wakati wa uzee wako, hautalia wakati ambapo umeanza kuishiwa nguvu. Sikiliza kijana, unazo nguvu za kubadilisha maisha yako kwa kumkumbuka Muumba wako, wa kumkumbuka Mungu wako, wa kwenda kumpa Mungu ibada. Mpe Mungu mali zako, mpe Mungu akili zako. Nataka nikwambie, ukimweka kijana Mungu mbele, maisha yako ataanza kuyapangilia mapema mpaka utakapokuwa mzee, ataanza kuleta mabadiliko. Nataka nikwambie, ili usije kuishi maisha ya tabu, anza kumkumbuka Muumba wako ukiwa kijana. Hivyo hivyo ulivyo kijana, Mungu anataka kubadilishie maisha. Wewe kijana ambaye unanitazama, unayesema unatafuta maisha, maisha utayapata kama hujampa Mungu maisha yako. Kijana, ili maisha yako yaende sawa sawa, yeye anasema mkumbuke Muumba wako. Yeye akisha kuwa ndani yako, huyu Mungu akikaa ndani ya maisha yako, ukimkumbuka Mungu, ukamfanya kuwa wa kwanza Mungu, anasema yeye mwenyewe atazifanya siku zako za uzee zisiwe za majuto. Usianze kuhangaika kutafuta maisha, utatumia njia mbaya kwa sababu ili ufanikiwe, kwa sababu huna Mungu ndani yako. Kijana, utatumia njia ngumu, utazunguka huko na kule ili kutafuta maisha yako yaende sawa sawa. Lakini kama ukitafuta kumjua Mungu kwanza, ukampa Mungu nafasi ya kwanza ukiwa kijana, nataka nikwambie, hata utafutaji wako hautakuwa wa kazi sana, hata mafanikio yako hayatakuwa natumia nguvu sana, kwa sababu Mungu atayafanya kuwa mepesi. Atakupa maarifa, atakupa ujuzi kama akina Danieli, atakupa ujuzi na maarifa. Mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Mungu wako ukiwa kijana. Anza sasa, kijana unayenisikiliza, ukiona hapa hatua tulionayo sisi hatukusoma, tulimpa Mungu maisha yetu tukiwa kijana. Tumeanza kumtafuta Mungu tukiwa vijana. Usisubirie hata mpaka uzeke. Usizani maisha yako unayoyatafuta sasa hivi, hata kama utayapata hayo maisha yako, utafika uzeeni, mambo yatakuwa ni ya tabu, yatakuwa ni ya kujilaumu. Hata kama hizo mali utazipata mpaka utazeeka bila kumjua, kumpa Mungu maisha yako, hizo mali zitakufanya tu unung'unike, hazitakuwa na faida mbele za Mungu, zitakuwa ni za majuto, zitakuwa ni za kukutesa. Lakini Mungu unapompa maisha yako ukiwa kijana, ukimkumbuka Muumba wako ukiwa kijana, hata zile mali utakazozipata Mungu atazipangilia, ataziwekea mifumo kwa uweza wake na maono yake ya baadaye. Utakuwa mtu wa namna gani baadaye utakapokuwa mzee? Ataseti akili yako namna ya kuendesha uzee wako, namna ya umri wako kadri unavyokwenda. Yeye ndio atapangilia mfumo wa mali zako, utaendeshaje, itakuwa kwaje. Kijana, unazo nguvu, usijikatie tamaa. Ukitaka kufanikiwa ukiwa bado kijana, mkumbuke Muumba wako kuanzia sasa. Nafasi ulionayo usiitumie vibaya. Ujana ulionao usiutumie vibaya. Utumie ujana wako vizuri, maana una nguvu ya mafanikio hata kama hujasoma, hata kama umekomea darasa la ngapi. Mimi ni mfano. Leo mimi ni sauti ya dunia.
Kwa maarifa aliyoyaweka Mungu yanaleta matokeo. Mungu akiwa ndani yako haangalii kwa nini hukusoma, haangalii. Mungu mafanikio yake hatazami kwa sababu gani kwamba wewe kwa sababu hujasoma. Hatazami kanuni za ulimwengu. Kanuni za ulimwengu ili ufanikiwe lazima usome, lakini kanuni ya Mungu haihitaji hivyo vigezo. Mungu anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Elimu ya kufanikiwa atakupa, ujuzi atakupa, mahala popote utakapokuwa, nchi yoyote, mahala popote, yeye atakuwa ufahamu wako, atakuwa anaendesha akili yako, atakuwa anaendesha namna ya kuwaza kwako, namna ya kuyaamua mambo. Mungu akiwa ndani yako atakupa namna ya kuyaamua, ataituliza roho yako. Hautaamua kwa papara, moyo wako hautaamua kwa pupa, pesa zako hazitatumika kwa pupa. Atazilimiti kwa kupitia nguvu yake ndani yako. Atakupa ujuzi wa kuzitunza, atakupa ujuzi wa maarifa kuendesha biashara zako. Ukimpa Mungu nafasi ya mbele ukiwa kijana, ukamkumbuka Mungu, ukamfanya kuwa namba moja, lazima abadilishe maisha yako. Mungu anasema kijana, una nguvu. Mungu anataka vijana. Mungu anapenda vijana wamtumikie, wampe Mungu maisha yao. Mfanye Mungu awe ndani yako kijana, mkumbuke Mungu ili abadilishe maisha yako, ayafanye maisha yako yawe ya kudumu, uishi muda mrefu. Haijalishi ya kwamba madaktari wameshakwambia wewe hautaishi miaka mingapi, lakini Mungu asaba atakuwa ndani yako, atakupa muda wa kuishi, atakupa uwezo wa kuishi, neema yake, huruma yake, ulinzi wake, maana yeye ndio ana uwezo wa kutoa uhai. Atakupa miaka ya kuishi. Wakati fulani madaktari wakaniambia miaka 5 haitaisha, hali yako hii kudumu itakuwa ni ngumu. Daktari mmoja akaniambia, nakumbuka haya maneno, ananiambia kwa ajali uliyoipata miaka 5 haitakata, lakini sasa hivi na miaka 5 imeisha, inaelekea mwaka wa 6 nikiwa nimepata ajali. Sasa ninasema kitu kimoja, usikubali kuishi bila Mungu. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Kijana mwenzangu, inuka sasa, wewe umtumikie Mungu. Na ninakukaribisha katika huduma hii, ili tunapomtumikia Mungu hata kwa kumtolea katika matoleo haya, mimi kama mtumishi mwenzako niliyekuja kukuletea ujumbe huu, kukuimarisha tena, kukuamsha tena, wewe mama yangu, wewe binti, kijana binti, mama unanitazama, uliyekata tamaa, ndani yako bado kuna nguvu ya ujana, kwa maana unamjua Mungu. Baba anataka tumtumikie. Ungana pamoja nami katika namba hizi za simu zinazopita hapo chini, ili tuwe pamoja katika kumtumikia Mungu. Usijikatie tamaa kijana, una nguvu ya kubadilisha maisha, ili mradi unamjua Mungu. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Simama tena, inuka tena. Namba zangu za simu za kuungana nami katika huduma hii, mtolee Bwana kwa namna unavyoweza. Panda sadaka yako unavyoweza. Unapomtolea Bwana ndipo unafanya kazi ya Mungu. Hata Mungu anataka tumtumikie tukiwa bado vijana, kwa mali zetu. Kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, ukiwa bado kijana, watolee hata watoto wako, watolee hata vizazi vyako vinavyokuja. Mungu anakumbuka sadaka yako. Mtumikie Mungu pamoja nami. Wafanye watoto wako kwa kuwaambia, kwa kupitia hiyo sadaka, mtumikie, waandae vijana wako, watoto wako waje kumtumikia Mungu. Wasikumbwe na ulimwengu, wasiweke dunia mbele. Unaweza ukaanza kuwaandaa sasa hivi vijana kwa njia ya sadaka yako, kuiungamanisha pamoja nami kupitia hizo namba. Twende tumtumikie Mungu tukiwa vijana, familia zetu tumtumikie Mungu tukiwa vijana. Kutakie neema katika jina la Yesu Kristo, amen.